Kuhusiana na hiyo mada ya leo
Imemgusa kwenye mtima.
sana tena, yani mpaka yani ndani kabisa kuna ile mizizi.
Ehe, tukusikilize Birahma.
Mimi ukiniacha, kwanza nitakuuliza vitu viwili tu kwa upande wangu mimi. Je, umeniacha kwa sababu gani?
Ndiyo.
Maana kila kitu kinaendana na sababu.
Ndiyo.
Je, kuna vitu ambavyo labda nilikufanyia hukupendelea? Na ukisha niambia bwana sikutaki, ni kwa sababu hii na hii na hii, na ni kwa sababu hichi na hichi na hichi, na kuacha.
Ndiyo.
Aha.
Nampenda Misibuza.
Jamani, Misi Buza.
Aha.
Nampenda Misi Buza.
Aha.
Unaambia kwanza wewe unampenda Misi yupi?
Ah.
Misi wa huku. Kuna Misi wa Kamenge, kuna Misi wa Kanyosha.
Najipenda mimi mwenyewe misi.
Basi.
Nitampenda mtu na mimi mwenyewe ni misi.
Jamani, inabidi uende kugombania huko na wewe
Ah, hujaniona mwenzangu. Aha, maana niko mrefu.
tena unaweza.
Maana sina kisusu, yani kiuku
Tai française.
Yaani vigezo vyote unavyo.
kikubwa. Ninapampatia mtu, nitamwambia mwenzangu na mimi mwenyewe ni misi.
Jamani.
Msikilize Rayvanny anakuambia Misi
Rayvanny
Misibuza
Buza.
Mwisibuza.
Anampenda Misi Buza, lakini Misi Buza anachomoa sana.
sana.
Misi Buza ni mwizi. Wewe sikilize vizuri utajua.
Aha, mwizi.
Anakwambia hajaalikwa kwenye harusi.
Anaenda bila kadi.
Aha. Yaani yeye anajipeleka peleka kwa bado hata hajaalikwa.
Naam.
Aha.
Misi Buza wewe. Una tatizo.
Aha. Hatari sana. Natumai penzi msikilizaji wa Radio Black FM popote ulipo ya 94.9 jijini Bujumbura, kama wewe ndio unafungua radio yako basi kwenye kipaza sauti bonyeza tu 94.9, au kama unaingia kwenye internet andika tu Black Media, hapo hapo utaona njemba ya watu tatu wanawake kabisa wa kujiamini, na vile vile uandike tu Black Media YouTube, Facebook, Instagram, utatuona live bila changa yoyote. Leo siku ya leo basi tumewageuzia kidogo, ha? Mambo.
Tumeenda mambo ya sengeli.
Wanakuambia ni kisengeli kwenda mbele.
Aha.
Kwenda mbele
Aha.
Maana si kila siku mtaarabu jamani, sometimes na watu wenyewe wanachoka.
Na watu wenyewe wanataka basi
kabisa. Wajitingishe.
Kama leo nimejitingisha sana.
Aha, basi jitingisha basi wakuone tena.
Tena ngombe nimejitingisha sana japo kamera ilikuwa hakuna.
Aha. Natumai basi jitingishe basi wakuone tena.
Kamera ishawekwa.
Anaogopa jamani.
Kamera.
Tuko live, tuko live.
Tatizo mimi life to be jamani.
Jamani.
Nione huruma.
Jitingishe basi kwa juu.
Nikijitingisha watu watapagawa. Ndio nachoogopa.
Aha. Natumai basi msikilizaji wa Radio Black FM, ni mambo mazuri kabisa yataki haraka. Ni radio yangu, radio yako, radio ya sote vile. Basi tunateremka na topiki yetu ya siku ya leo Alhamisi ya tarehe 26 mwezi wa 5 2022. Tunaingia kwenye weekend vile. Tunachungulia weekend.
Nakwambia leo ni Alhamis.
Kesho Ijumaa, kesho kutwa Ijumaa mosi, kesho kutwa Jumapili.
Aha.
Pili.
Aha.
Asa nyie mnaenda wapi? Jamani, si mnitoe.
Out.
Mnitoe.
Eti za mwisho, eti za mwisho mwisho.
Hauna ruhusa.
Mwisho.
Tunaenda na ruhusa na shemeji mwenzangu.
Naagaaga. Amnitendei haki. Basi mimi nikibembeleza atanipa ruhusa.
Tuterere. Pole sana. Tunaenda na mpaka shemeji ampigie simu.
Na kama kawaida yetu ni kipindi na mada. Mada yetu ya leo, je, utaichukuliaje ukiachwa katika mapenzi, katika mahusiano ya kimapenzi utaichukuliaje?
Aha, je
Utachukuliaje ukiachwa mahusiano ya kimapenzi?
ukiachwa kwenye mahusiano ya mapenzi, wewe kama wewe mawasiliano, yani watu wawili, mwanaume na mwanamke, yani mko kwenye mapenzi, lakini umoja wao anamuacha mwenzake.
Ndio. Ndio. Aha.
Wewe utaichukuliaje? Kama ni mwanamke au ni mwanaume, wewe utaichukuliaje?
Ndio.
Jamani, mimi niseme tu kweli. Kuhusiana na hiyo mada ya leo
Imemgusa kwenye mtima.
sana tena, yani mpaka yani ndani kabisa kuna ile mizizi.
Ehe, tukusikilize Birahma.
Mimi ukiniacha, kwanza nitakuuliza vitu viwili tu kwa upande wangu mimi. Je, umeniacha kwa sababu gani?
Ndiyo.
Maana kila kitu kinaendana na sababu.
Ndiyo.
Je, kuna vitu ambavyo labda nilikufanyia hukupendelea? Na ukisha niambia bwana sikutaki, ni kwa sababu hii na hii na hii, na ni kwa sababu hichi na hichi na hichi, na kuacha.
Ndiyo.
Siendelee kuwa na wewe kwa sababu you are just open. Ni mkweli kwangu.
Ndio.
Unajua kuna ule mwanaume au kuna ule mwanamke yupo kwa niaba tu ya kuendeleza mahusiano hali ya kuwa hayapendi.
Ndio.
Anakuwa tu anakuumiza, yani anafanya hivi anafanya hivi, inakuwa haipendezi, lakini umeshaniambia ukweli kama you don't love me. Kwa hiyo nitakuelewa.
Ndio.
Huenda mimi ni mwanadamu na mapungufu yangu na mimi sijakamilika, aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa kisha niambia Rahma, I don't love you, nakuacha. Siwezi kukung'ang'ania. Na nitachukulia kawaida. Haitoniuma sana kwa sababu umeniambia ukweli. Ila pale ambapo hukuniambia na ukapretend kama unanipenda mimi nikaingia deeply in love, lazima nitaumia.
Umeniambia ukweli.
Mwenzangu, ingali
Inaumiza.
mwanzo mwanaume anakwambia tuseme husband wako vile baba harusi mtarajiwa.
Huyo ashakuwa baba harusi, hawezi kusema chochote. Tafadhalini.
Rahma, kuna ndoa nyingi zinaharibika hata bado harusi. Unajua hilo? Unakutana ile siku ya harusi baba harusi afiki.
Ya mimi misibuza, tafadhalini.
Unasikia, nikwambie tu wenzangu, bana mtu yani wako katika mawasiliano
Mahusiano.
Mazuri
ya
Yeah.
mapenzi.
mapenzi, alafu unakutana katika ya watu hao wawili, pana mkweli na asiyekuwa mkweli.
Ndio. Ni kweli.
Hicho ni cha kwanza.
Muongo ndio.
Unaona, mwanzo panakuwa pako love, pako mapenzi, alafu mapenzi wanakuambia yanachuja, mapenzi yanachuja.
Ndio.
Na mapenzi kama yanachuja, kama vile wewe au mimi, alafu mwenzako anakwambia hivi, yeye kwake amechuja.
Ndio.
Na ndio maana unakutana wazazi wetu wako pamoja, walishakuwa na umri wa miaka kadhaa, hamna tena love,
Ndio. Inakuwa mazoea.
Ni hamna tena mapenzi, inakuwa yale ni mazoea vile. Maana unakutana na mwenzako yani tuseme anakudecevoir, yani anakuacha vile, unasikia? Alafu anakuambia bana, mimi naona tu kama abiendeki, acha, yani anakwambia ukweli. Unaona, acha tu mimi naona tu mimi na wewe basi.
Ndio. Basi tuachane.
Kwa kweli anauma sana kama ule unampenda haswa, ule umempenda, inauma.
Inauma.
Yani unaikaa kwanza, una cha kwanza pana hii vilo fulani katika mwili wako unapunguka, stress mkichwa haziishi, unakosa kula sababu ya penzi.
Unapunguka. Aha. Aha. Awe.
Jamani, hapana.
Bado haijatokea.
Bado hajatokea, lakini wazungu hapo hapo
So kwangu Sharmante, mimi niache lakini nakula.
Hapana, mimi sijali kama mtu anaweza kukosa kula ajili ya mapenzi.
wako basi, mwe hamjui love.
Utalia, utaumia kilimida ya kula ndugu yangu, kama utasikia njaa.
Nakula. Na maji ya kunywa nashushia.
Unaona? Ndio maana wanakwambia Waafrika hii ngozi nyeusi hawajui mapenzi. Maana wewe kama unajua mapenzi unajikutana unaweza ukajipa sumu.
Ndio. Jamani, jamani.
Yeah. Red love.
Ai.
Unampenda mwenzako kweli mapenzi ya dhati, afu mwenzako anakwambia bana, mimi naona basi. Unaona, unaweza ukajipa sumu. Stress mkichwa, hauna, unakutana wewe kama wewe unaona gisi uko na mwili mdogo mdogo ndio unaongezeka zaidi.
Ndio.
Na kitu kingine Sharmante, wewe unajua kama mvulana simpendi wala msichana simpendi, kwa nini unakaa naye?
Ndio. Hapo sasa.
Be honest, kuwa mkweli for everything, kuwa mkweli kwa vyovyote vile, unaelewa eh?
Mwambie ukweli.
Umeshampata mtu, unaona kama vile huyu mimi hata nikikaa naye yani hata nafsi yangu haitaki.
Ndio.
Kuwa mkweli hata kabla hajaingia. Unajua wanawake tulivyo, tunaingiaga miguu yote, mikono yote.
Mzima mzima.
Mzima mzima.
Sasa kabla hajaingia mzima mzima, dada au kaka, mwahi mapema, mwambie mimi sikutaki.
Mwai mapema.
Mwenzangu, mwanzo mapenzi yako, na nimezungumzia toka mwanzo, mapenzi ya huwa yanachuja.
Ndio.
Unaona, ile wakati mnaoana, ile wakati mko katika uchumba, mapenzi yanakuwa mubashara. Yani mapenzi yani wanamwagia iko maji vile kwenye maua.
Hapo hata kama yanachuja ndugu yangu, hapo sasa unakuwa ushaingia kwenye ndoa, unabidi ujitulize kama moja.
Ndio.
Unaona moja ukiandika inatulia. Ehe, jitulize kwa sababu ushaingia.
Sasa mbona watu wanasema mapenzi ya ukweli hayafi jamani?
Yanakufaje?
Mimi siwaelewi mkiniambia mapenzi yanachuja.
Hawezi kufa. Yanachuja, yanapungua.
Aha.
Hayafi bali yanapungua.
Aha.
Na kuna stage fulani ikifika yataongezeka.
Aha.
Ndivyo mapenzi yalivyo.
Kumbe alivyo hapo.
Wanaume wako kwenye tabaka mbili.
Ndio.
Mhm.
Pana mwanaume, yani pana mwanaume akisha mwanamke akishazaa, mapenzi yanatoka kwa mama yanaingia kwa mtoto.
Mhm.
Unasikia?
Ndio.
Ndio.
Ndio hapa nakwambia mapenzi yanachuja.
Mm.
Unaona, yanachuja kwa mama. Maana yale mapenzi yanakuwa ya kweli out. Wife, leo nataka twende
Usipike. Twende lunch.
twende sehemu fulani kula lunch.
Aha. Yeah.
Leo hivi, lakini anakwambia hivi, uko na mtoto bakia hapa.
Iko na mtoto.
Alafu anatoka na wengine.
Anatoka na wengine, anaona kama we haumpendezi tena kutoka
Jamani.
Sasa sikupendezi tena aje na kati wewe ulinitoa kwetu yani mashallah napendeza,
kutoka naye.
Ehe.
Kwa nini sasa unanibagua?
Mm.
Huo ni ubaguzi unajua.
Aja.
Haiwezekani nikuzalie alafu tena unaambia no sikutaki.
Sasa weye Rahma, wewe mnaenda out mambo ya dina usiku, alafu uwe na mtoto, mko sehemu ya class.
Mhm.
Unaona, umevaa yani kanzu yako, gauni yako nzuri
Robe yako nzuri, dress yako ya bien.
Ndio,
kabisa. Mtoto analia, anaanza kutoa ziwa.
Jamani, watoto sawa, nitakuwa na mtoto lakini si katika upande wa kunitoa out niambie uende mwenyewe. Mimi nitakulani.
Mm.
Haiwezekani. Kwa nini uniache? Uwezi ukaniacha. Twende tu wote. Huyo mtoto ataka kunyoa sana nyonya ziwa langu, nyonya ziwa lako.
Uko kwenye
Kwangu. Nikilitoa sila.
uma.
Sasa kuna haya. Kuna haya kumnyonyesha mtoto.
Hakuna. Mzazi akishazaa huwa hana haya tena.
Mzazi anamnyonyesha mtoto wapi? Kwenye basi mzazi ananyonyesha mwanae. Sasa hapo upo restaurant unaweza kuona haya?
Hapana.
Hakuna dada, nalitoa vizuri nyonya mwanangu.
Lakini kutoka out ni mke na mme, jamani, watoto wanasumbua.
Watu sasa mimi niko pale pale. Ndio sasa utamwacha mtoto wako kisa mume wako kashakwambia unatoka out, mtoto wako utamwacha.
Unamtafutia house girl, kitoka naye ni saa 1 saa 2.
Nikwambieni kitu, hakuna kitu ambacho nakipenda kama mtoto. Hakuna kitu ambacho nakithamini kama mtoto.
Mtoto ni mzuri.
Sawa dada.
Tutatoka wote na mtoto.
Na mtoto wako.
Kuna vile vinani vya kumbebea mtoto. Na visahau jina. Unambeba mtoto wako kama ni mbele bama, kama ni nyuma, unambeba mwanao, umemvisha vizuri, umependeza, unaona kama ni raha sana.
Inapendeza. Alafu abebe mwanaume.
Anibebe mimi.
Ai, mwanaume ndio napendeza.
Mwanaume nibebe pochi. Mwanaume nibebe pochi.
Tunaendelesha na mada yetu. Tunaendelesha na mada yetu.
Naam.
Nadhani wasikilizaji wako wanatusikiliza na wengine wanatuona kupitia Black Media vile.
Asikwambii mtu mapenzi yanauma.
Aha. Mapenzi yanauma.
Yanauma kweli.
Ndio
Kuachwa yanauma.
maana nakwambia hii ngozi nyeusi, hii ngozi yetu nyeusi, wallahi hatujui mapenzi.
Haijui mapenzi. Ukisema hivyo wataingia Black FM watajaa hapa.
Mapenzi. Wewe una uwezo wa kuyani umeachwa. Ha? Na mtu unayempenda, una uwezo wa kujipa sumu sababu yake.
Ndio. Ndio. Mimi siwezi.
Aha.
Hiyo siwezi.
Lakini
Naweza kusafa, naweza kusafa kweli, nikasafa, nikapungua.
utateseka.
Unaona huu unene unaweza kunisahau kesho kutwa.
Aha, lakini ila
Lakini katika kujipa sumu siwezi.
mzungu anajipa sumu. Cha kwanza, mzungu yani anaamua kujiua maisha yake, kujipiga, yani heri akukose kuliko kumwacha na kupiga risasi.
Sasa wewe ni mzungu. Wewe sasa
Allah.
Yeah.
ushasikia Rahma Othman.
Naam.
Mimi ni Mwafrika jamani.
Ndio.
Mwafrika, kawaida ya Afrika tuna roho ngumu. Na tuna roho ngumu.
Original kabisa.
Sasa mzungu akipenda amependa. Na mzungu akipenda mwanamke mmoja ni huyo huyo, hawezi kuwa mwanamke mwingine.
Huyo
Na ndio maana hata ukiangalia si Afrika tuna wanaoa lakini wanaongeza wake wengine.
wa pili.
Hiyo ni roho ngumu. Mzungu hana hiyo roho. Umeelewa mama?
Bora akijua kama mapenzi yanaisha, bora anakuacha.
Anakuwa ya na anakuambia ukweli, mimi sikutaki kwa sababu hii na hii na hii, to break up.
Anaenda ku pahali pengine.
Na break up. Lakini Mwafrika hakutaki lakini bado anakung'ang'ania.
Anakupenda.
Anakupenda kutaki, yani ajisikii, akupendi. Unaona kabisa hapa mimi na yani anajiforce.
Wako na aina hiyo, unakutana mwanaume amekuacha lakini bado yupo na wewe.
Anakung'ang'ania.
Hey, king'ang'anizi.
Pete na kidole.
Hey.
Unakutana mwanaume katika mneohana,
Ndio.
akupati talaka.
Ne.
Unasikia?
Na hiyo ni mojawapo.
Akupati talaka. Unaika mwanamke huko nyumbani takriban hata miaka 5. Dini yetu inakwambia huyo ni nani, angali mke wake.
Unasikia, angali mke.
Miaka 5 Charmante.
Lakini hajakupa talaka, hajakutamkia kama mimi mashehe wanasema, hajakutamkia kama tumeachana, sikutaki mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ni yale. Akuhudumii.
Vitabu vina mashehe wana ujuzi wao, unasikia. Alafu wewe mume anakufa, wangapi hapo wanaingia wanaikaida?
Kweli akili mimi hiyo sio siku ikaenda. Hii inauma. Mwanaume miaka 5 akujulii a wala b.
Anyway, jamani mpenzi msikilizaji 94.9 Black FM, usisahau kutupigia simu kupitia namba za hapa studio ambazo ni 62 89 15 28. Unaweza ukachangia mada yetu.